Na kuna aina ya dhulma nyingine, ndugu zangu, ambayo tukiitizama wengi katika Waislamu, hasatan waliochukua jukumu kuwaajiri ndugu zao Waislamu ama hata wasiokuwa Waislamu katika makazi yao. Wewe uliona kwamba sasa mimi nimefika mahali siwezi kufanya kazi peke yangu, ukaona ni afadhali uwaajiri ndugu zako, ikiwa ni Waislamu, ikiwa si Waislamu, ukawaajiri. Wale wanajua ya kwamba ikifika tarehe fulani ni haki yetu sisi tupate haki zetu katika jasho letu. Wewe ukawa unawafanyia dhulma. Dhulma gani inayotendeka? Si kwamba huwalipi, unawalipa, lakini je, unawalipa kwa muda gani? Unawalipa kwa wakati gani? Mtume alayhi salatu wassalam hili alilizungumzia, kuwaambia nyinyi, kumbukeni, kila ukimcheleweshea yule mfanyikazi haki yake kwa wakati unaofaa umefanya dhulma. Mtume akatwambia matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kwa tajiri kumlipa haki yake yule mfanyikazi basi ni dhulma. Unajua kwamba huyu lazima apate haki yake tarehe 1, tarehe 31, ukamcheleweshea mpaka tarehe 10, mpaka tarehe 20, na sio kwamba hakuna unacho, lakini unamtesa, ni kumdhulumu. Kwa hivyo aina yoyote ya dhulma haitakikani kwa Muislamu kuitenda na kuifanya.